Yuboxtv.
Tuliwaambia kwamba serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan imetenga fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata hii ya Nongwe. Siku chache baadaye Mama Samia akatupatia fedha shilingi milioni 250 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya. Majengo mawili, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la maabara, lakini pia na kichomea taka. Kama alivyotuambia mtaalamu wetu hapa wa afya kwamba mara baada ya fedha hizi kukamilisha awamu ya kwanza ya ujenzi wa kituo cha afya, Mama Samia ataleta fedha zingine milioni 250 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kituo chetu hiki cha afya. Tumeanza kazi hii ya uzinduzi wa ujenzi wa kituo hiki cha afya. Na fedha hizi kwa mujibu wa maelekezo, kazi hii inapaswa kufanyika ndani ya miezi 4 mpaka kufikia mwezi wa 12. Majengo haya ambayo serikali imeelekeza yajengwe yanapaswa kuwa yamekamilika. Wako baadhi ya watu na wako baadhi ya wananchi wenzetu wamepoteza maisha eza kwa sababu ya kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma ambazo zinapatikana kwenye kituo cha afya. Wapo watu wamepata mateso kwa sababu ya kukosa huduma zile zinazopaswa kutolewa kwenye ngazi ya kituo cha afya. Sasa kutokana na changamoto hizi, ndio maana rais wetu akatupatia fedha, na sisi tumekuwa miongoni mwa tarafa karibia 90 ambazo wakati Rais Samia anaingia madarakani, tarafa hizo zilikuwa hazina vituo vya afya.
Kitasaidia sana kupunguza mzigo na gharama kwa wananchi hao ambao walikuwa wanafuata huduma kituo cha afya Gairo. Kuna huduma nyingi ambazo hazitolewi kwenye ngazi ya zahanati, hiyo hapo, huduma za upasuaji, huduma za kulaza wagonjwa. Sasa kulingana na jiografia ya huku ni sehemu sahihi kabisa serikali kuleta fedha, na hii imesogeza huduma kwa wananchi.
Juu ni mbali, kwa hiyo vifaa vitakuja kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunaomba kila mmoja awe mlinzi kwa ajili ya kulinda vifaa vitakavyoletwa huku. Hakikisha kama ni simenti ziko 100, kila mmoja awe mlinzi kwamba hii mifuko lazima ifanye kazi hii, haya mabati lazima afanye kazi hii. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa na kituo kizuri cha afya na kitatusaidia wananchi kwa pamoja.
Changamoto ambayo inatukabili huku, usafiri. Usafiri umekuwa changamoto, hususan hawa mama wajawazito, saa nyingine inalazimika kuwapakia kwenye pikipiki, kitu ambacho kinamuumiza sana yule mama, ila kwa kuwa ndo miundombinu inaleta shida, tunafanya hivyo kwa kuwasaidia wasije wakapata matatizo tukiwa huku kijijini.
Lakini unakuta wamama wajawazito, mtu anaambiwa aende Gairo, hana hela ya kunani ya kupelekwa Gairo kwa ajili ya kufanyiwa operation au kutibiwa. Kwa changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo kupitia huu mradi wa kujenga kituo cha afya, mimi kwa kweli naona utatusaidia sana.
Yuboxtv.